Kikosi cha wachezaji 22 pamoja na benchi la ufundi ambao wako 7. Jumla ya watu ambao wamesafiri ni 29. Ukiongezea hapo kwenye idadi yao inaweza kufikia kwenye 29. Wako tayari wanaelekea pale nchini Zambia na kwenda kucheza mchezo wa marudiano ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 28 ya mwezi huu wa 9 pale Ndola nchini Zambia. Kuelekea kwenye mchezo huo, kocha mkuu Mwinyi Zahera anasema kwamba ataendelea kuweza kuhakikisha kikosi chake kinakuwa vyema, huku akipambana zaidi na mshambuliaji Juma Balinya pamoja na baadhi ya washambuliaji wengine ambao wanaonekana kushindwa kuweza kupachika mabao kwenye kikosi cha Yanga, huku akitaja sababu kubwa iliyomfanya ama inayomfanya Juma Balinya kushindwa kuweza kukamua vizuri kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Make sure tu umesubscribe na baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo kila siku na kila wakati. Jeshi la watu zaidi ya 25 ambao wanaelekea ama wameelekea nchini Zambia kwa ajili ya lengo moja tu, kuweza kuitafutia ushindi ama kuweza kuhakikisha kwamba Young Africans inapata matokeo ya ushindi dhidi ya Zesco United. Kocha mkuu Mwinyi Zahera anasema kwamba ataendelea kumsuka vyema Juma Balinya kwa umakini, akipambana na hali ya uzito wake pamoja na kasi ya kushambulia, kukaba ambavyo anaitaka ye mwenyewe. Amzungumzia kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye ametaja ama sababu ambayo imetajwa inayomwonyesha Juma Balinya kushindwa kuweza kufanya vizuri ni uzito ambao anao, lakini pia hana kasi kwenye ushambuliaji ama timu pale ambapo inakuwa inashambulia. Kocha mkuu Mwinyi Zahera alisikika akizungumza, anasema hivi: bado kuna kazi inafanyika, tutaendelea nayo ili awe katika ubora tunaotaka. Uzito pia bado kidogo, lakini angalau kwa sasa na vile tuna muda wa kufanyia kazi, atatakiwa tu kuweza kuweka juhudi zaidi, arudi kivingine na kuibeba Yanga. Ni kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye alizungumza kuhusiana na mshambuliaji wake ama mchezaji wake Juma Balinya. Kumbuka kwamba Balinya wakati anasajiliwa na kikosi cha Yanga ametokea ligi kuu ya nchini Uganda na alikuwa mfungaji bora kwenye ligi hiyo, na Yanga walimwona kwamba ni mchezaji ambaye atafaa na kuja kuweza kuwasaidia ama kuweza kuisaidia timu hiyo kwa ujumla, na ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuaminiwa mapema sana na kocha mkuu Mwinyi Zahera, na akaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, ikiaminika ama wakiamini kwamba anaweza kuisaidia timu. Kwa sasa kocha anapambana zaidi kuweza kuhakikisha sasa baadhi ya washambuliaji akiwemo Juma Balinya wanarejea kwenye kiwango ambacho kinatakiwa ama wanarejea kwenye hali ambayo inatakiwa na kuweza kuifanya timu hiyo pia kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo mingine ambayo watakuwa wanaicheza. Lakini pia wakati huo huo unafahamu pia Juma Balinya alisajiliwa pamoja na Issa Bigirimana ambaye kwa sasa hivi bado ana majeraha yanamsumbua na hajajiunga na kikosi ambacho kimesafiri kuelekea nchini Zambia kwa ajili ya mchezo huo wa marejano. Hao wote wapo kwenye program ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri, huku Bigirimana yeye tayari yuko kwenye mazoezi ya taratibu kwa ajili ya kuweza kurejea kikosini, na ni miongoni mwa washambuliaji ambaye amekaa kwa muda kidogo nje, ambaye anasumbuliwa na maumivu na anapambana kuweza kurejea kwenye hali ya kawaida, huku kocha anasema kwamba Bigirimana atarejea na ni jambo zuri kuona ameanza mazoezi, lakini hataweza kucheza mchezo ambao watacheza dhidi ya Zesco United na hajaanza hata kucheza mpira zaidi ya kuchezea mipira. Kwa hiyo wote wakirejea ama wote wakitengenezewa programu ambazo zitakuwa ni nzuri, basi pengine tukawashuhudia wakirejea kwenye kiwango ambacho kinatakiwa ama kiwango ambacho kocha anakitaka. Yapi maoni yako kuhusiana na hiki, lakini pia kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya Yanga kwa namna ambavyo imekuwa iki perform kwenye michezo kadhaa ambayo tumeweza kuishuhudia kikosi hicho kimeweza kucheza. Yaandike alafu nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati. Endelea kuwa na wakati mwema.